IPM huyu mimi namjua. Kuna kumfahamu mtu na kumjua. Kumjua mimi namuona sana katika mitandao. Lakini pia natamania siku moja tukutane.
Wewe na IPM.
Nina maswali yangu ninayotaka kumuuliza.
Umuulize maswali ya IPM.
Moja katika swali ninalotamania kumuuliza, unachelewa nini kurudi katika Uislamu?
Eh? So kwa nini ulitoka kwenye Uislamu? Eh.
Unachelewa nini kurudi kwenye Uislamu?
Kwa nini hujamuuliza swali kwamba ilikuwaje ukatoka, ukaanza na unachelewa nini?
Tuangalie huku. Na wengi sana ujue, mimi nina kitu kinaitwa mnaitwa ku appreciate, kumkubali mtu. Na mnyonge mnyongeni haki yake, msifie mtu kabla hajafa, usisubiri afe ndo msifie.
Mpeni.
Pia mimi nampenda sana. Nampenda sana. Sana. Nitamwambia unachelewa nini kuwa Muislamu? Tuache huko sio kujiita mtume kujua, unachelewa nini kurudi kwenye Uislamu?
Alikuwa Muislamu.
Life is too short.
Alikuwa Muislamu lakini
Yeah, anachelewa nini sasa kurudi kwenye Uislamu?
kurudi tena.
Kwa sababu viashirio vyote yeye yuko navyo. Anaisoma Qur'ani hata kwenye kukosea, sio kwenye Fatha wa Kisra, sio amefanyaje, sio nini, hata kwenye kukosea kuisoma Qur'ani, yani kuikosea kosea. Hebu tumlinganie, tumpe maneno, kwa lugha nzuri awe katika Uislamu. Nampenda sana IPM na namkubali sana, na asiache kusoma Qur'ani.
Anakwambia alikimbia madhira alipokuwa Uislamu, alikuwa na madhira mengi sana.
Hapana, ukitaka kumuua paka mpe jina baya, arudi kwenye Uislamu. Afanze haraka sana IPM. Nuru yake nimeiona mimi tayari. Muda wote yule anarudi kwenye Uislamu. Na asichoke kuisoma Qur'ani, asichoke kuwaelekeza waumini wake kwamba wafanye wasome Qur'ani, qul huwa bil falaq, qul huwallahu ahad, qul huwa rabbin nas, wasome, anawaelekeza wakiingia chooni, Allahumma inna a'udhu bika, dua za aendelee kuelekeza. Napenda sana. Nina muumini mmoja wa IPM na kwa siri anaambia IPM alituelekeza kwamba tukusoma qul huwallahu ahad, qul rabbin nas, qul rabbil falaq ni visomo vikubwa sana.
Na yeye ni Mkristo au Muislamu?
Yule bwana akavitumia vile msaidia.
Eh?
Napenda sana. Na makanisa yote ni misikiti. Makanisa yote. Hata Daktari Mama Samia Suluhu Hassan kuna watu waliobeza kitendo cha kwenda kule, alikuwa yule mchungaji anaitwa nani?
Anaitwa Mwamposa.
Yule anaitwa nani mchungaji?
Mtume Mwamposa.
Muislamu anaruhusiwa kwenda kanisani.
Anaruhusiwa kwenda.
Sio kuruhusiwa tu, mpaka kwenda kusali kanisani anaruhusiwa.
Kwa hiyo hata wewe waweza kwenda.
Mimi nakwenda.
Sasa inakuwa imani
Na mimi nilialikwa, sanguja nikupe siri ambayo ulikuwa una. Mimi nilitakiwa niende kwenye ufunguzi wa ile hema. Na barua yangu ya mwaliko iko pale, nilitakiwa niende, lakini sikuwepo hapa Dar es Salaam. Nilimtuma mwakilishi wangu.
kwa wale ambao wanasema kwamba Muislamu.
Maana ya kanisa kwanza unajua wewe?
Eh?
Maana ya kanisa unajua?
Nyumba ambao wanaenda kuabudu.
Kanisa maana yake unajua, kanisa ni sinagogi. Sinagogi ni nini? Sinagogi ni msikiti.
Kwa hiyo kanisa ni msikiti.
Makanisa yote ni msikiti. Makanisa yote ni misikiti, na Muislamu anaruhusiwa kwenda kanisani. Tena mpaka kusali. Nakwambia kuna mmoja wa hadhiri waliofanya debate kule hii njia ya Gongo la Mboto, Ukonga kule, ikapigwa debate, ikafika muda wa Kristo, muda wa kuswali Uislamu, ikapigwa adhana kanisani, wakati mswala wakaswali.
Je, Mkristo kwenda kanisani?
Mkristo kwenda kanisani?
Kwenda msikitini?
Sijakuelewa.
Muislamu anaruhusiwa kwenda kanisani. Je, Mkristo kwenda msikitini?
Aje tunamkaribisha. Yeah. Atafuata tu taratibu zetu. Kila sehemu kuna taratibu zake. Kuwa na mtu anaingia msikitini. Yeah. Kwa hiyo Muislamu akienda kanisani hakosei, anapatia.
Kuna watu wana mashaka kina utajiri wa IPM. Ukiangalia utajiri wake, namna ambavyo anafanikiwa kule, watu wanaenda mara kapiga suti kikao cha wanaume tupu. Juzi kamposti muumini wake mmoja nakwambia, baada ya kikao cha wanaume na kumuombea mwamba akajenga bonge la jumba.
Ndiyo majibu hayo.
Eh?
Pia yule si Muislamu bwana. Yaani yule Muislamu yule. Na hiyo siri nakuibia. Pia Muislamu. Na anafanya madua, yule anaswali swala tano. IPM ana chumba chake cha kuswali swala tano. Hii nakuibia siri kaka yangu.
Ana chumba chake cha kuswali.
IPM ana chumba chake cha kuswali swala tano. IPM Ramadhani mwezi mzima anafunga. Yaani ile sijui kujiita nini mchungaji sijui nini mtume, ile ni kama kivuli, ile anakuzubaisheni nyie. Lakini IPM ni Muislamu, IPM anaswali, IPM hakuna kipindi kinachompita. Ana kijumba chake pale nyumbani kwake pale, kuna chumba chake, uliza vizuri, ana chumba chake anachoswalia swala tano. Ndio maana mafunzo yake mengi yako ndani ya Qur'ani, anahubiri sana kwenye Qur'ani kuliko Bible. Wewe ujiulize.
Kwa hata msikitini anaenda.
Yule haendi msikitini. Sasa akienda msikitini waumini wake si watamuona?
Kwa dua nyingine ambazo anatakiwa kufanya msikitini, yeye anazifanyia nyumbani.
Na ipo siku yoyote IPM anakuja kusilimisha kanisa zima. Ipo siku, wallahi ipo siku Mwenyezi Mungu athibitishe kiapo changu hiki. Na Mwenyezi Mungu namuombea dua ikubali dua hii. Ipo siku IPM anakuja kusilimisha kanisa. Yaani kama wale wanaume wote iliyokuwa wamejaa juzi pale, IPM wote anatamkisha shahada. Bwana wewe. IPM bwana wewe. Si Mzalamo yule, si Mdengereko bwana. IPM wewe.
Yule wapi yule kaka?
Sasa sijajua kabila gani. Nampenda sana IPM.
Kwenye upande wa imani ya Kiislamu nikasikia mtume, nabii, lakini juzi tumesikia mwanamama ambaye alijitokeza na kujiita mtume, mwanamke yule Zanzibar kule. Umeiona, nikasema hii hatujawahi kuiona, nadhani umeiona.
Inna lillahi.
Lakini kwa upande wa imani ya Kikristo yupo Mtume Mwamposa, yupo akina Prophet IPM, yupo nabii mkuu Jodevi wa kule Arusha.
Da. Da.
Sasa nikutana Firdaus nitamuuliza hii.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unajua kwa nini ninafurahi alafu ninacheka na alafu nina huzuni. Nataka nikwambie hakuna mtume baada ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini nataka nikwambie, ukisema Muunguja, watu wa Unguja na Pemba, 100.100% hakuna Muunguja Mpemba Mkristo. Chukua hiyo. Na wala hakuna Muunguja wala Mpemba mtume. Na ukijiona wewe ni Mpemba, ni Muunguja ni Mpemba, alafu usiingie peponi, wewe umetaka mwenyewe. Kwa sababu Uislamu umeanzia kule. Mnyonge wa mnyongeni haki yake. Wazanzibari mila zao na desturi zao ni Waislamu.
Kwa hiyo wale wote peponi moja kwa moja.
Yani Wazanzibari, yani wawe na mambo yao, wawe na nini, lakini just tufikie mimi Mnyamwezi, mimi Mnyamwezi, tumejifunza dini kwa Wazanzibari.
Mnyamwezi.
Mimi ukiona nimeenda Zanzibar pale, hata ninapokwenda msikitini na kuwa na uoga wa kusema nasema nini. Ukiniona nimekwenda Zanzibar na kwenda kujifunza. Narudia tena, ukiniona mimi nakwenda Zanzibar na kwenda kujifunza. Wazanzibari wameupokea Uislamu mapema, na katika historia, japo historia imefichwa, mpaka masahaba wamefika katika ardhi ya Pemba, ardhi ya Pemba, na makanisa unayoyaona katika ardhi ya Unguja na Pemba. Adui wa Muislamu ni Muislamu. Haya makanisa wamejenga ni Waislamu. Hakuna mzazi, hakuna Munguja ni Mkristo, hakuna ni Mpemba ni Mkristo, wote ni Waislamu. Mila zao na desturi zao ni Waislamu.
Makanisa walijenga vipi?
Adui wa Muislamu ni Muislamu, adui wa Mkristo ni Mkristo, adui wa mwanamke ni mwanamke.
Ni Muislamu.
Mimi maadui zangu ni watu wanaofanya dua kama mimi. Si umenielewa hapo kaka yangu?
Nakuelewa.
Huyu namsikitikia na namuhuzunikia, atakuja kucharazwa bakora. Wazanzibari shekha hawataki, Waunguja na Wapemba hawataki mchezo.
Mtume mwanamke.
Tena naipongeza serikali ya Dr. Mwinyi kufanya haraka sana kumtoa. Yule asingetolewa angekungutwa mikwaju. Shekhe katika masuala ya dini, yani sema yote. Jamani, hamna watu waliokamilika wala hakuna makabila yaliyokamilika. Tuelewane vizuri. Lakini katika swala la dini Wazanzibari alhamdulillah.
Firdaus unamjua
Watani zangu wale Wazanzibari, watani zangu. Mimi si Mnyamwezi. Katika swala la dini bwana, na heshima zote.
heshima zote.
Na nakwambia tena, hakuna Mpemba, hakuna Munguja wala Mpemba Mkristo wala mtume wala nabii, haiwezi kutokea. Na katika dini yetu ya Kiislamu hakuna mtume baada ya bwana Mtume Muhammad.
Kwa hiyo yule ilikuwaje? Maana ni Muislamu naye.
Yule mimi kwanza simuombei dua mbaya, lakini mimi kwa haraka sana, na mimi sipendi kujaji sana. Mimi naomba akachunguzwe akili yake, akachunguzwe akili yake, sababu hata ukimwona ni yani zinaonekana zipo lakini hazipo. Sasa yani wewe uweje mwanamke bwana, hapana bwana.
Sema ametumwa.
Yani ndio inakuwaje yani?
Ameoteshwa ndotoni.
Yani ndio inakuwaje yani?
Yeye ndio mtume.
Haiwezi, yani kuna kitu hakiwezekani yani. Na usiulize kwa nini hakiwezekani. Mungu ndo kashataka hivyo. Hata karne zote zilizopita hamna kitu kama hicho. Kulikuwa kuna wanawake ambao walau ungeliwastahili kuwa mtume. Kuna wanawake walikuwa ni wacha Mungu. Sitaki nikwambie Bibi Khadija mke wa Bwana Mtume Muhammad. Sitaki nikwambie wakeze Bwana Mtume Muhammad. Sitaki nikwambie wake wa masahaba walikuwa na imani. Mtu amefiwa, tizama imani ya wake za masahaba. Mtu amefiwa ni baba yake mzazi, ni mama yake. Mtu hatoki ndani mpaka jeneza linapitishwa ni mlangoni pale, hatoki kwa sababu hajapewa idhini ya mume wake. Wewe unaweza? Huwezi.